Na sasa tuzamie hili ambapo wasichana wadogo na wale wanaonyonyesha na hata wavulana ambao hawajui kusoma na kuandika wamefaidi mafunzo ya shirika la USAID na kuhusu ujuzi wa ufundi ambao umegatuliwa katika ngazi ya vijijini katika kijiji cha Samburu Kaskazini huko Baragoi kupitia mpango wa ujuzi mashinani ambao unalenga kushirikisha vijana katika fursa za ajira binafsi. Wengi wa wavulana hao walikuwa wezi wa mifugo, lakini sasa wamepata mafunzo ya uhandisi wa mitambo, umeme, waishi, useremala, hatua inayolenga kuleta amani kwa jamii za Waturkana na Wasamburu. Mpango huo umegharimu shilingi milioni 31 ili kuwezesha ufanisi wake, huku zaidi ya vijana 70 wakifunzwa. Mkuu wa chama cha USAID Nawir Hussein Nur Abdile alisema wanalenga vijana na wasichana wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 21.
Young men and adolescent girls between now and September next year. We have spent roughly, I think, an equivalent amount of money of about 20 million or so. But our commitment is that is not the only amount. As mentioned earlier on, overall, that particular target group of 10 to 14, 10 to 24 years, between Samburu and Turkana, we are targeting more than 15,000 youth.
It's also a program which is bringing together Turkana youth and Samburu youth who otherwise would be engaged in other activities which would most likely not be peaceful. And it has integrated the youth who otherwise would be fighting. So the program has been really important to us as a peace and coexistence enhancing initiative.
Washa mambo ya cattle rustlings na hii mambo ya Baragoi ambayo imetusumbua kwa hapo awali mpaka hata kisasa, tuliachana na mambo yote, na sasa sisi tumekuwa na ujuzi, na sasa tunashukuru county government yetu, tunashukuru USAID Nawiri, tunashukuru national government kwa sababu ya kufikisha ujuzi mashinani.
Naweza chona tangu nilipofunzwa na mwalimu wangu, nianza kujua mengi kuhusu uchonaji wa manguo. Ninashukuru Nawiri kwa kutu.
Serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na ubalozi